Mwenyezi Mungu, kwa wema wako na kwa ukuu wako, wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo ambayo ni makuu na mambo ambayo ni mazito. Leo hii katika Galilaya Declaration, we are decreeing katika jina la Yesu ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ni wa wanyonge, na kama vile ambavyo kitabu cha Ayubu kimetuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu, you will not act wickedly. Ya, wewe si kama mwanadamu ututendee uovu. Surely God will not act wickedly. Na wewe Mwenyezi Mungu will not pervert justice. Wengine wanaweza wakaharibu justice, wengine wanaweza wakacorrupt justice, lakini si wewe Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo justice is due na mtu amekosa kufanyiwa justice today, katika jina la Yesu. Kuna wengi ambao wako kotini, wana kesi kotini, wengine wako na kesi kazini, wengine wako na kesi kwa chifu, wengine wako na kesi za mitaa na ni kesi ambazo wamejipata ndani. Wengine wamewekelewa mambo ambayo hata hawajui, hata hawayaelewi, hata hawajasikia, lakini wamejipata pale ndani. Father, in Jesus name, yeyote ambaye ako na kesi siku ya leo, tunamnyanyua mbele zako, tunaomba that God, you will do justice. Wewe ambaye ni Mungu wa kupenda haki na unayetetea watoto wako na wale ambao ni wanyonge na unawapatia haki yao. Today we want to pray and to decree and declare the justice of the Lord. Divine justice ndio tunazungumza, ndio tunaomba, ndio tunanena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kule ambako kutakuwa kunafanywa vikao kwa sababu ya mtoto wako ambaye ako na kesi, amekuomba haki yako, tunakutuma kama mtu wa nne. Tenda mema Jehova, ingia kwenye ile kesi na ukatende mema. We speak justice of the Lord, receive it katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu wetu ametenda, it is done in Jesus mighty name. Amen and amen and amen.